Siku moja tangu kamati ya kusimamia na kuendesha ligi ya bodi ya ligi TPLB kutangaza kumfungia kiungo wa Yanga Khalid Aucho kwa mechi tatu na kumlima faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la utovu wa nidhamu, mabosi wa klabu hiyo wanadaiwa wapo kwenye mchakato wa kukata rufaa. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa Yanga kumkatia rufaa Aucho, Inonga atajwa. Ikiwa ni siku moja tangu kamati ya kusimamia na kuendesha ligi ya bodi ya ligi TPLB kutangaza kumfungia kiungo wa Yanga Khalid Aucho kwa mechi tatu na kumlima faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la utovu wa nidhamu. Unaambiwa mabosi wa klabu hiyo wanadaiwa wapo kwenye mchakato wa kukata rufaa. Aucho alikumbana na kibano hicho kutokana na kosa la kumpiga kiwiko nahodha wa Coastal Union Ibrahim Ajib katika mchezo namba 71 uliopigwa uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Akizungumza na Talent TV, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo alisema uongozi haujakubaliana na uamuzi huo wa kamati hiyo ya bodi, ukiona kiungo huyo amehukumiwa mara mbili. Gumbo alisema wanalazimika kukata rufaa kutokana na kuwa waliwahi kuiandikia bodi ya ligi kuu siku za nyuma juu ya beki wa Simba Enoch Inonga aliyefanya kosa kama hilo, lakini walijibiwa uamuzi alishachukua hatua ndani ya mchezo kwa kuonyeshwa kadi ya njano, ila safari hii Aucho hilo limesha sahaulika. Ndo taarifa bwana. Sawa, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kutufuatilia TikTok ikiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana. Pale utakutana na updating zetu zote za michezo na burudani. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.